Kwa miaka 12 sasa, na hii ni award yangu ya kwanza.
Bila shaka unamfahamu Gertrude Mwita ambaye anafahamika kama Kibibi katika tamthilia ya Huba ambayo ina umri wa miaka 7 kupitia channel ya Maisha Magic Bongo ya DSTV. Ukiongelea miongoni mwa tamthilia ambazo zina watazamaji wengi na kufuatiliwa kwa ukubwa sana, bila shaka huwezi kuiacha kuitaja Huba. Kibibi ameshinda tuzo ambazo zimeandaliwa na Dina Marious ambaye ni mtangazaji wa EFM pamoja na TV kupitia kipindi cha jioni ya leo. Dina Marious ameandaa tuzo za Men and Women of the Year 2022 2023. Kupitia tuzo ambayo Gertrude Mwita maarufu kama Kibibi ameshinda, amesema amekuwa mwigizaji kwa muda wa miaka 12 na hii ni tuzo yake ya kwanza. Amemshukuru Dina Marious, lakini mbali na hayo pia amewapa moyo pia wakina dada ambao wanapambana of course katika tasnia mbalimbali, uimbaji lakini uigizaji. Umeona bwana kwamba waendelee kupambania kombe. Yeye ameigiza kwa muda wa miaka 12 hajawahi kupata tuzo. Umeona. Na kingine pia amesema sio tuzo ya mchongo sababu upigwaji kura ulikuwa uko open, kwamba zile kura nano ambazo zilikuwa zinaendelea zinaonekana tofauti na zile tuzo nyingine ambazo zinatolewaga. Umeona bwana, huyo ni Gertrude Mwita ambaye anafahamika kama Kibibi. Mtu wangu wa faida, hebu niambie kuna scene gani kupitia Huba ambayo unaipenda kinoma noma kutoka kwa Kibibi? Umeona bwana, kuna scene gani ambayo unaipenda kutoka kwa Kibibi? Lakini nje na maisha mengine ya Gertrude, nje na maisha mengine ya maana kuna Kibibi na Gertrude. Mimi nampenda Gertrude sababu ni mtu ambaye mara nyingi ukiangalia posti zake mtu fulani hivyo kanisani. Umeona bwana, siku nyingine mkuta anafanya usafi kanisani hivyo. Umeona bwana. Kwa hivyo mbali na yeye kuwa Kibibi, lakini ana maisha yake mengine ya upande wa pili. Hii ni RF Series na mimi ni rafiki yako wa faida kubwa kuliko. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi.